Jana mwanangu siliingia kwa ule mjengo pale.
Ndio.
Nikamkuta yule mdada yuko na chola chola. Sema sasa. Si akaniambia nimsaidie kuchola chola ile picha alikuwa na chola chola pale.
Ndio.
Wa, kwanza nilishtuka. Nilishtuka kinyama, huwezi amini. Ila kwa sababu unanijua wewe mwenyewe mimi ni mjanja mjanja sana. Nikaongea maneno yangu pale, swali swali mwingi, demu akanielewa. Ila sasa niliambiwa, nimewaambia Alhamisi naenda kufanyaje? Kumfundisha. Na hiyo ni uhakika. Umeona? Sasa sijui hapo ndugu yangu unanisaidiaje?
Ndugu yangu, mimi nikushauri tu kitu. Hebu acha kufake life. Huko na kukufanya wewe ni kufake life. Unamdanganya yule mtoto. Hivi siku akijua kuwa hujui kuchora, hujui kama itakuwa ni shida kwa upande wako na wana pesa wale.
Yaani siwezi kabisa. Hivyo labda ungeniambia kitu gani nifanye kwa sasa hivi, yaani unanisaidiaje wewe kama rafiki yangu? Ila kwa swala la kuniambia eti niogope hata nifunga, hapana. Siwezi.
Okay, sawa. Mimi nitakusaidia. Nitakusaidia kitu kidogo sana. Nitakufundisha kuchora. Lakini siku akija akajua kuwa wewe ufahamu kuchora, see.
Haina shida bro, lakini kunishtukia itakuwa ngumu maana nitakuwa nishajua.
Sema mwanangu, eti kiwa na fake maisha. Wewe mwenyewe si unaona haya maisha ya kuigiza.
Oh.
Siku mama yake akijua mwanangu. Lakini bora tu kumwambia ukweli akawa anajua.
Namwambia ukweli, la baadhi ya vitu nikishavijua.
Au sio?
Eh.
Picha zako ni nzuri. Na hapa ndo nyumbani?
Ya, ndo nyumbani.
Pazuri.
Kwa kawaida mbona?
Sema leo nimeona nije kutembelea huko mazingira yako.
Unajua toka nimefahamiana na wewe saizi napata followers nyingi sana.
Kawaida mbona?
Kawaida, lakini umenifanya niwe na jina.
Wewe lini utanipeleka kwenu?
Usijali nitakwambia. Maana kwa hiyo wiki niko busy sana.
Sawa. Lakini ingependeza kama na mimi ningepajua kwenu. Maana kufahamiana na mtu alafu hujui hata anaishi wapi, hiyo haijakaa vizuri. Sababu wewe tayari unapajua kwetu.
Mwazima nguo. Alafu hataki kurudisha, bado nampigia simu anakata.
Okay, twende tukakae ofisini kwangu basi.
Samahani. Sasa hizi kaka.
Salama, karibu.
Asante.
Karibu.
Samahani, nilikuwa namuulizia Medi kama nimemkuta.
Medi. Ah. Baba, siku hizi Medi ni mtu wa harakati. Ko hayupo.
Mungu wangu. Sasa hata kwenye simu hapatikani kaka yangu.
Kwani vipi? Mbona sielewi?
Medi ni mtu ambaye nilikuwa nimemtafuta mimi hapa ili anisaidie kwenye fani ya uchoraji, maana aliniambia anajua kuchora. Nikawa nimemleta nyumbani, akalipwa hela ili aweze kunifanyaje kunifundisha kuchora. Sasa leo ndo tulikuwa tumepanga siku kwamba atakuja kunifundisha kuchora. Nimemsubiria nyumbani haji. Nimempigia simu hapatikani. Nimeona nije nimtafute. Sasa unavyoniambia hapa tena hayupo, mimi nampatia wapi kaka yangu?
Ah. Hadi nakuonea huruma yani. Oa. Medi. Medi na kuchora wapi na wapi? Au sio Medi nayemjua mimi? Yaani Medi nimesoma naye kwenye shule ujue kuchora? Sister, wewe unaangalia na watu wengine ambao wanajua kuchora na umeshampa na hela. Nachokwambia tu umepigwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia yeye na kuchora hamna kitu?
He, Medi hajui kuchora. Yaani nachokwambia Medi amekupiga.
Kwa hiyo ni tapeli?
Oh, wewe kama umeshapigwa, umeshapigwa.
Mama Charity. Mama Charity. Mama Charity.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Salama tu za huko utokako.
Nzuri.
Karibu ndani.
Ah, hapana, hapa hapa panatosha. Mama Charity, mimi nimepita hapa. Manake toka siku ile umekuja kuchukua zile pesa, sijui maendeleo ya Charity mpaka sasa hivi amefikia wapi kwenye swala lake la kujifunza masuala ya uchoraji. Limefikia wapi na yeye yuko wapi?
Ametoka ameenda kumtafuta yule mchoraji.
Ametoka ameenda kumtafuta huyo anayechora.
Ndiyo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba toka siku ile, sawa, mpaka leo alikuwa bado hajajifunza? Ah. Eh? Na wewe?